Mathe, Mungu alete raha tosha.
Mathe tosha.
Baby Hustler.
Baby tosha.
Tosha. Baby Hustler.
Tosha.
Tosha. 10 bila break.
Tosha.
Mimi ni mgombeaji wa kiti cha MCA Bulapesa, mtetezi wa vijana na mtetezi wa wanyonge. Leo hii ninashukuru sana kujumuika na vijana wetu wa jamii ya Wameru. Nashukuru wamenitambua na wamenikaribisha, na nina uhakika kwamba tutatembea nao mpaka mwisho. Kitu ambaye nahimiza kwa yeyote ambaye anataka kiti cha mrengo yoyote kwa siasa ya Isiolo County, tuweke kitu inaitwa ukabila kando. Sisi hatutaki kuwa na siasa ya ukabila, kwani tukiongea kitu ya ukweli, serikali haiwezi ikatembea bila vijana, na pahali kuna mama lazima kuwe na vijana. Na time hii ni time ya majenzi, na mimi nikiwa mama yao ninasimama hapa nikiwatetea wasiweze kunyanyaswa, waweze kutambulika, kwani hawa ndio generation yetu ya kesho. Sisi ni jua ambaye inashuka, kwa hivyo sisi tupatie the third generation ambaye ni vijana waweze kufanya kazi. Tuweke kitu inaitwa ukabila kando, tuweze kufanya kazi pamoja. Unaniona leo mimi nafurahi sana na najivunia sana kwa vile vijana wa Meru wamenitambua mimi ambaye si jamii ya Meru, lakini mimi ni mama yao. Hivyo basi wale wanapenda kuingilia vijana wasikuwe na nafasi, tafadhali wapatie vijana wetu nafasi, wao wa brainstorm. Kwa ajili mimi sahii nikipata kijana fulani ako pahali fulani, mimi nitajaribu kumbrainstorm aweze kufanya hiyo mahali iwe na succession. Si ati mimi nitapambana ati nikuja hata mimi nataka ile nafasi. That one is impossible. So vijana wetu, mimi mama yenu niko na nyinyi 100 kwa 100, na naomba kura muweze kunipigia hata kura watu wa Bulapesa, niweze kusukuma ajenda ya vijana mbele. Ajenda yangu ya kwanza ni sauti ya vijana. Vijana hao ndio kesho tukiwa wakongwe ndio watatushika mkono. Tena ikizidi, ajuae uchungu ya mwana ni mama. Nakuwa kipao cha mbele kusikia uchungu. Hivyo basi nashukuru sana vijana wa Meru kwa kuniita nishirikiane na nyinyi, na niko na nyinyi, na ile mambo yote tumepanga pamoja, nitakuwa kipao cha mbele. Mungu akinisaidia, nikiweza kuingia county nitawashughulikia vilivyo na iwezekanavyo. Shukran.
Ungezungumzia pia wazee, waambie wapumzike sasa.
Wakati wa wazee nadhani umeisha, waweze kupatia vijana waweze kujenga nchi. Unasikia? Vijana waweze kuendelesha nchi. Na hata ndio unaona hata mimi, hata kama mimi ni mama najumuika na vijana, bila vijana siwezi nikatembea. Kwa hivyo wazee wapatie vijana wetu nafasi waweze kuendelesha nchi. Hii ni wakati ya digital, hii si wakati wa analog. Tuseme ati sisi tutarudi nyuma. Na mimi nikiongea najivunia kwa vile mimi nimezaa vijana na bado vijana wote kwa ujumla kwa jamii yote ni wangu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana vijana wa Meru kutambua jamii ingine, yani kushikana, hawajui ukabila, wameweka mambo ya ukabila aside, wakaweka maendeleo mbele. Hiyo ndio shukrani yangu kwa vijana wa Meru, na nawapenda sana na nitasimama na nyinyi 100 kwa 100.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.